بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 1 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Jawami' al-Akhbar للإمام عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia الحديث الرابع، hadithi ya nne katika hadith alizoziorodhesha al-Imam Sa'di rahimahullah. قال رحمه الله: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى أعرابي النبي صلى الله عليه وسلم فقال: دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. قال: تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة المكتوبة، وتؤدي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان. قال: والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا شيئا ولا أنقص منه. فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. متفق عليه. قوله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى أعرابي النبي صلى الله عليه وسلم فقال: دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. هذا الأعرابي يريد الجنة ويريد أقرب طريق يوصل إليها. Huyu bwana mbedui aitaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ataka aelekezwe katika njia ambayo ni ya karibu zaidi kufika katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakiishi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa fikra zao zote ilikuwa wakifikiria pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wanachokifanya na kukiwacha. Wameweka mbele ya uso wao lengo hili kubwa, kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala nyoyo zao hazikufungamana na dunia kama ilivyo wengi kati yetu sisi leo. Utamkuta mtu malengo yake makubwa kabisa ni kushibisha tumbo lake, alifikiria tumbo lake na kile atakachokiingiza katika tumbo lake. Waman kana hammuhu fima yudkhiluhu fi batnihi kana qimatuhu ma yukhrijuhu. Ikiwa mtu hamu yake Shughuli yake kubwa ni kufikiria kile atakachokiingiza katika tumbo lake peke yake, basi huyu kima chake ni kile atakachokitoa baada ya kuingiza, duni thamani. Lakini masahaba maswali yao yalikuwa kwa namna hii, itafuta njia za kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala ili kuipata pepo. Kana hammuhu ma yudkhiluhu fi batnihi kanat qimatuhu ma yukhrijuhu, tukitoa kile ndio itakuwa kima yule mtu anayefikiria dunia peke yake. Wallahu musta'an. Qala ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, ay tuhaqqiqu al-hadaf ash-shar'i min wujudika. Kiufupi ni uwe utahakiki yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba na kukuleta katika huu ulimwengu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Fatuwahhidu Allah jalla fi 'ulah ولا تشرك معه شيئا في أي نوع من أنواع العبادة. Jambo la kwanza kabisa ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote yule katika aina yoyote miongoni mwa aina za ibada. Usimshirikishe yoyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno ndiyo maana ya kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, nafyun wa ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Fata'budu Allah huwa maana, huwa المعنى المثبت في الشهادة إلا الله، تعبد الله ولا تشرك به شيئا ndio manfi la ilaha. وكلمة التوحيد هي أعظم كلمة، كلمة التوحيد ndio kalima tukufu kabisa, bali ndio funguo za mtu kuingia katika nini? Uislamu. Haisabiki mtu ni Muislamu mpaka atamke la ilaha illa Allah. قال وتقيم الصلاة المكتوبة وتؤدي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. هذه دعائم الإسلام، أركان الإسلام، ni nguzo za Uislamu hizi. وبقي منها الحج وهو المتمم للأركان الخمسة لم يذكر هنا. Na hapa imebakia nguzo ya tano, na ni nguzo ya haji ambayo ndio hutimiza hizi nguzo za Uislamu, ikiwa ni nguzo ya tano. Haikutajwa hapa. Imma an yakuna hadha alhadith qabla fardhihi, pengine hii hadithi ilikuwa kabla ya kufaradhishwa haji, au yakuna hadha shakhs urifa min halihi annahu ghayru mustati'in lilhajj, ama kwa kuwa huyu bwana alikuwa ajulikana kuwa hana uwezo wa kwenda kufanya ibada ya haji, ndio maana haikutajwa. Qawluhu wa tuqimu as-salah al-maktuba wa hiya salawatu al-khams. Hapa zinazokusudiwa ni swala tano. Ama zilizobakia katika swala kama zile swala zinazosaliwa kwa jambo linalotokea, kwa mfano wa alaykum salam, salatul Eid, salatul witr na kusuf, Fala tadkhulu fi salati almaktubati fi an-nusus. Swala hizi haziingii, pamoja na kuwa maulama wengi wamekhtalifiana, wengine wakaenda kwa kauli ya kuwa ni wajibu kama salatu al-Eid, baadhi ya wanaoviona wamekwenda kuwa ni wajibu. Pamoja na hivyo haziingii hizi swala katika hii hadithi. Hapa zinazokusudiwa ni swala tano zinazojulikana. Watuaddi zakata al-mafruḍa. Qala fi as-salati tuqim, wa huna tuaddi للفرق بينهما. كنا تفوت بين صلاة وزكاة، لأن الزكاة مقدار ينتزع من هذا المال ويدفع إلى المستحق، ولا يختلف أداه المزكي بنفسه أو وكل غيره. المقصود أن تؤديها إلى مستحقها من الأصناف الثمانية. Zaka ni kiwango ambacho hutolewa katika mali na kupewa yule anayestahiki, na hakuna tofauti awe ni mwenyewe ametoa yule mwenye mali ama amemwakilisha mtu amtolee. Kwa mfano akamwambia fulani katika wafanyikazi wake, toa huko kiasi fulani ni zaka, mpe mtu fulani. Si yeye alitoa, amemwakilisha mtu. Cha muhimu ni kuwa imetolewa katika nini? Katika mali. Apewe anastahiki katika wale watu aina nane waliotajwa katika sura At-Tauba. Na maadamu kitafika basi umetekeleza. Lakini swala mtu huisimamisha mwenyewe kwa binafsi yake. Zaka haitizamwi ikiwa umeitoa mwenyewe, ameitoa mtu kwa niaba yako, muhimu kimetolewa kwenye nini? Kwenye ile mali. Watasumu Ramadhan idha shahidta ash-shahr wa thabata 'indaka dukhula, kiwe imethubutu kwako wewe kuingia kwa mwezi wa Ramadhani na si msafiri. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. والركن الأول من الأركان الخمسة الذي لم يأتي بها لم يدخل في الإسلام أصلا بالاتفاق. Ile rukni ya kwanza mtu asipoifanya haingii katika Uislamu, hii ni kwa ittifaq, hakuna ikhtilaf baina ulama, kuwa ambaye hata tamka shahada si Muislamu. والركن الثاني يعني الصلاة تركه كفر على القول المعتمد وهو المنقول عن الصحابة. Kuacha sala katika kauli inayotegemewa ni kufuru, yani bilkulliya, akawa mtu haswali kabisa. Ama yule ambaye yuswali baadhi ya swala, swala zingine haziswali, huyu aitwa fasiq, ni asi. Pengine katika swala tano moja yampita, lakini waswali. Kuna mwingine hasujudu kabisa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu kafiri. Huyu ndio anayekusudiwa, ametoka katika Uislamu, ingawa kuna ikhtilaf baina ulama katika masala haya. Na nguzo zilizobakia pia kuna ikhtilaf baina ulama. Hizi mabani al-khams, ya kwanza hakuna ikhtilaf kuwa ambaye hatoileta hajaingia katika Uislamu. Ama nne zilizobakia kuna ikhtilaf baina ulama, na tuliwahi kuzungumza hili kwa tafsil tulipokuwa tusoma usul sunna lilimam al-Humaidi bisharh fadilati al-Sheikh Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. Ili tulizungumzia kwa tafsil kule na kutaja aqwali za wanavyuoni katika masala haya. Qala walladhi nafsi biyadihi أقسم هذا الأعرابي بحضرة النبي صلى الله عليه وسلم ولم ينكر عليه. Huyu bedui aliapa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkataza. فالقسم على الأمور المهمة وقع من النبي صلى الله عليه وسلم في مناسبات كثيرة. Kuapa katika mambo ambayo ni muhimu ni jambo ambalo lilitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika minasaba mingi. Yuqsimu ala al-amri al-muhim walau lam yustahlaf. Kamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam aapa katika jambo ambalo ni muhimu hata ikiwa hakuambiwa aape. Walladhi nafsi biyadihi fihi ithbatu al-yadi lillahi jalla wa ala ala ma yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi. Hapa kuna kuthibitisha sifa ya mkono kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake, wala hafanani na yoyote katika viumbe wake. Qala walladhi nafsi biyadihi la azidu ala hadha shay'an wala anqusu minhu. Aqsama an la yazida ala ma dhukira. Ameapa huyu bwana kuwa hataongeza zaidi ya kile ambacho kimetajwa. Hata alhajj, لأنه إما لم يكن الحج قد فرض, إما يحج ilikuwa haijafaradhishwa wakati hii hadithi akizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, au annahu urifa min halihi annahu lam yalzamhu alhajj, au yule bwana alikuwa ajulikana katika hali yake kuwa haijamlazimu kwake yeye kufanya haji kwa kuwa hana uwezo. Falamma walla qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli al-janna falyanzur ila hadha, wa hadha madh min an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Ni sifa mzuri hii Mtume sallallahu alayhi wasallam amsifu nayo huyu bwana. Na huyu bwana akasema la azidu ala hadha shay'an wala anqusu minhu, yani aqifu 'inda al-mashru' al-maktub wala ata'addahu biziyadatin min 'indi, nitasimama pale pale ambapo sheria imeamrisha wala siongezi chochote. فلا أزيد على الصلوات المكتوبة هذه فأجعل الظهر خمسا مثلا. Sizidishi kwa mfano salatu dhuhur nikafanya rakaa tano, wala sipunguzi nikafanya tatu. Lakini ظاهر ya nusus au ya nasi hii hapa yadullu ala annahu lan yazida ala ma aftarada Allah alayhi min at-tanafful, wa hatazidisha kutokamana na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia katika swala za sunna zaidi ya faradhi. Baada ya faradhi hatozidisha juu ya kile ambacho Allah amemfaradhishia, haongezi kitu. Kwa hiyo hiki yule bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshuhudia nini? Pepo. Ikiwa kweli mtu atalazimiana hali kama hii, basi biidhnillah taala kwake yeye itakuwa ni pepo. Ingawa ni jambo ambalo lajulikana kuwa katika kila ibada anayoifanya Muislamu ya faradhi lazima ndani yake kutakuwa na nini? Na upungufu. Na kile ambacho hujaliza katika upungufu ni nawafil katika saum, katika swala, sadaqat. Kwa Hivyo ni bora kwa Muislamu kuwa asiwache an-nawafil katika swala, katika som na nyinginezo katika ibada. Waweza kumpata mtu kwa mfano hafungi yeye mwaka mzima afungi, angoja nini? Ramadhani peke yake afunge. Sawa, kuna shida, funga ile ni faradhi, lakini haongezi chochote katika somo. Ikiwa kutakuwa na upungufu katika ibada yake, kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yaweza kuwa ni sababu ya kufanya nini? Kuadhibiwa. Na ikiwa ana nawafil imma katika swala au som, zitajaliza ule upungufu unaopatikana katika nini? Katika faradhi. Almuhim, huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhukumia kuwa ni katika watu wa peponi. Anayetaka kumwangalia mtu katika watu wa peponi basi amtizame huyu bwana, kamshuhudia pepo. Na nani ambaye katika asri hii tunaoishi tuliona upungufu mwingi sisi aweza kuwa mfano wa watu kama hawa? Swala zetu tukiingia katika swala na mzungumzaji ni mmoja wao, kuanzia mwanzo wa ile swala mpaka mwisho, mtu hata hajui kumesomwa nini katika ile swala nyuma imamu, mpaka kufikia imamu aweza kuwa akoroga katika zile aya za Quran, habari mtu hana, so hajui kinachosomwa nini, akili yake haiko pale. Au imamu aongeza rakaa, apunguza, watu wenda tu, wenda akitoa salamu anashaka imamu auliza, vipi mmezidisha mimi? Si ati hajui, aliyoko nyuma yako hajui umeongeza umepunguza. Kisha umpate mtu kama huyo akwambia hii hadithi yenyewe bwana anahukumiwa kuwa yuenda peponi huko, sababu alikuwa haongezi kitu, anasema mimi sitaongeza kitu na peponi, kwa mimi pia nataka. Utaweza? Kwa afadhali watu madhaifu kama kina sisi, angalau zile sunna tusiziwache. Yale mapungufu makubwa, mapengo makubwa iliyomo katika faradhi zetu, iwe tutayaziba biidhnillahi ta'ala kwa kukithirisha kufanya sunna katika somo, swali sunna nyingi katika nawafil zile za swala wa hakadha. Allahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.